WAY TV, sisi ni njia.
Mambo vipi ndugu?
Poa kaka, ngwema.
Fresh. Mbona umebaki nje na sasa hivi naona watu wanakimbilia kuingia ndani?
Bwana, utaratibu hapa ulivyokuwa hadi sasa hivi sijauelewa imekuwaje kwaje, maana alisema mzunguko bure na tutakata sisi wa VIP tukate tiketi za VIP, ila tumefika tumekuta watu nje ni wengi, hata kuingia ndo kama hivi unavyoona watu wanagombania. Sasa hii ni hatari kwa afya ya wanadamu. Hivi mtu anaweza kakanyaga akafa. Ndio maana tunakuja kuonekana sisi mashabiki wa Yanga tunafanya fujo viwanjani, lakini hapana, ni utaratibu mbovu walouweka.
Ndio maana utaratibu mbovu wameweka kina nani?
Ni viongozi. Hauwezi ukasema mechi kubwa kama hii bure.
Viongozi wa Yanga.
Da, samani bwana kaka.
Shukrani, shukrani. Watu wana uchungu, wamelipia tiketi za VIP lakini wanaingia sawa na mashabiki wengine wa bure. Asante sana, na kama unavyoshuhudia hapo kuna watu tofauti tofauti na nipo na blaza yangu hapa. Mambo vipi kakangu?
Safi bro, hali vipi?
Fresh sana.
Kwema.
Naona una huzuni kabla hata mechi kuanza, sijajua sasa ni una huzuni ya nini?
Mimi bwana brother, bwana utaratibu sijaupenda na kwa watu kuingia bure. Madhake kama hivi itabidi hapa klabu itoze fine hapa. Kwa uvunjifu wa mageti. Unaona kuna mali nyingi zitaharibika ndani humo. Kwa utaratibu sio mzuri, sijaupenda yani.
Nimeona mageti mengi yamevunjwa, ukianzia geti namba A mpaka namba D mageti yamevunjwa na watu wameingia free. Kuna watu wanalalamika wamelipia tiketi za VIP lakini mpaka sasa hivi wanaingia na watu ambao wote hawajalipia, na inavyosemekana watu ambao hawajalipia wameenda kukaa mpaka sehemu za VIP, ndio maana viwanja katika mageti yote yakazuiliwa. Unawaambia nini sasa uongozi wako?
Uongozi naomba kwa utaratibu sio mzuri, hawajafanya fair kabisa yani. Kwa sababu yani hata usalama hapa inaonekana askari ni wachache sana yani, mpaka tu wanaingia bure. Mtu umekata VIP, matokeo yako unakuwa ukiingia ndani huwezi kukaa sehemu husika. Unakuta mtu kashaka mtu mwingine ambaye kaingia free. Sasa utaratibu sio mzuri. Siku nyingine wasifanye hivyo.
Mwaka jana ilijitokea hivi na watu wakaanza kupoteza maisha, na mwaka huu napo inajirudia. Sasa ni kitu gani ambacho tunaweza tukawaambia katika uongozi wa soka la Tanzania TFF waweze kuwashauri labda klabu yako ya Dar Young African kupitia Rais Engineer na viongozi wake wa chini?
Wakae chini tu, wakae, Yanga ikae chini na uongozi wa TFF wakubaliane kwa mambo haya, sio wasirudie tena kuyafanya. Ndio hilo tu, wasirudie tena kufanya bure bure, sio nzuri. Alafu isitoshe hii mechi kubwa sana hii. Huwezi kuifanya free.
Mamelodi Sundowns versus Yanga Africa. Leo nani unampa karata yako?
Hapo bwana Yanga Africa naona hapa karata watashinda hii game. Watashinda mechi. Wako vizuri Yanga, watashinda mechi.
Shukrani sana kakangu.